Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Zanzibar.
Kwa hivyo mwahimize watendaji wenu kuhakikisha kwamba wanafanya kazi wakiwa wamekamilika katika vifaa vya usalama wao kazini.
Bodi ya Kusajili Wakandarasi ina jukumu la kuwasajili wakandarasi wote nchini.
Bodi hii imeanzishwa kwa sheria namba 6 ya mwaka 2008 na majukumu makubwa ni miongoni mwao ni kusajili wakandarasi, kusajili miradi yao na udhibiti wa wakandarasi. Kwa hiyo bodi yetu sisi imekava, inasajili wakandarasi wa aina zote, wawe wa mitambo, wawe wa umeme, wawe wa majengo, wawe wa barabara, miundombinu ya maji, wanapaswa kusajiliwa na bodi yetu na kufuata taratibu zote za bodi wakati wa utekelezaji miradi yao.
Lengo kubwa ni kuwasajili na kusajili miradi yao na kuwasimamia ili tupate ujenzi salama na kupata miradi bora kwa watu wote.
Na huu ni mfano kwa wakandarasi wengine au wajenzi wengine nao wafuate utaratibu kama huu kwamba wahakikishe katika sehemu za ujenzi signboard ipo na imekamilika, kwa maana ya stika zote zinatakiwa ziwe kuwepo.
Lakini bodi pia inasajili wakandarasi kwa mujibu wa madaraja ambayo tunazingatia vigezo vya kuyagawa madaraja hayo. Vigezo ambavyo vinatumika zaidi vikubwa ni upande wa equipment, lakini na technical personnel ambao au wataalamu wa ujenzi ambao wapo katika ile kampuni pamoja na uzoefu.
Ni mkandarasi, lakini si mkandarasi peke yake, na wale subcontractor wote nao wanatakiwa wafike ofisini wafanye usajili wao.
Kwa upande wa utekelezaji wa miradi, wakandarasi pia wanatekeleza miradi, wanapaswa kutekeleza miradi kwa mujibu wa madaraja yao ambayo wamepangiwa. Kwa hiyo mkandarasi wa daraja la 7 hapaswi kutekeleza mradi wa daraja la 5, la 6 ama la 4. Kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Kuna madaraja ya la kwanza mpaka la 7, lakini kuna madaraja la kwanza mpaka la 7 building, tuna daraja la kwanza mpaka la 7 electrical, lakini tuna daraja la kwanza mpaka la 7 upande wa mechanical. Lakini vile vile kuna wale wafanyakazi maalum, specialist contractor. Hawa wao kuna madaraja la kwanza mpaka la 3.
Mkandarasi anatakiwa kuhudhuria semina kila zinapofanywa na bodi kwa lengo la kuwajengea uwezo. Vile vile bodi ina jukumu la kutoa mafunzo kwa wakandarasi juu ya teknolojia mpya zinapotokea. Ofisi ya bodi milango yake iko wazi hapo Amani, viwanda vidogo vidogo Zanzibar, ili kupokea changamoto na masuala mbalimbali kutoka kwa wakandarasi wetu ili kuweza kuwaongoza katika maendeleo ya kujenga nchi yetu. Bodi inaendelea kusimamia sheria zake kama vile kutumia vifaa vya usalama kazini wakati wote wa kazi kwa lengo la kumlinda mkandarasi, mtumiaji na wapita njia.
Inaonekana kwamba katika saiti hii unapoingia hapa kwamba umezingatiwa mambo yote yale ya usalama katika kwa watendaji.
Bodi inafanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali ya ujenzi ili kuhakikisha sheria zote zinafuatwa.
Gasi, brashi, juice na wao vile vile Fadhil pamoja na Suleiman.
Miongoni mwao kuweka signboard, vifaa vya usalama kazini na mengineyo.
Zake ifanye documentary ionyeshe shughuli zake anazofanya ili serikali pamoja na wananchi wajue nini wanafanya na huduma gani wanaweza kuzipata katika zile taasisi ambazo
So eneo hili mnaloliona ambalo limewekwa ziwa hapa mpaka hapa linaweza likachukua container kama 3600, zile 20 equivalent units.
Lakini vile vile kwa upande wa bodi, ili kuyabaini haya, kuna timu ya ukaguzi ambayo timu hii inapita kukagua miradi yote nchini ili kuhakikisha kwamba inatekelezwa na wale wakandarasi husika kwa mujibu wa madaraja yao na inasajiliwa na kuangalia vigezo vya usalama kazini.
Hii ikiwa ni katika masharti ama ipo katika sheria yetu, katika masharti mojawapo ambayo wakandarasi wote wanapaswa kutii na kukamilisha hilo.
Huu ni control room kwa ajili ya kuangalia kila kinachofanyika kwenye terminal na kila kinachotokea
Na kuto kufuata hivyo vigezo vya usalama kazini, maana yake mkandarasi atakuwa amevunja sheria na anapaswa kuadhibiwa.
Mkandarasi anapokiuka sheria, sheria ya usajili wa bodi ya ukandarasi imeipa mamlaka bodi pamoja na mambo mengine kumuadhibu, kumsimamisha ama kumfuta kabisa.
yanaonekana ndani ya terminal. Tuna jumla ya kamera 51 na hizo zote zinafanya kazi masaa 24 na zote tunaita ni AI camera ama artificial intelligence. Naona gari zinavyoingia, inawekwa kontena yake pale.
Bodi inawashajiisha wanafunzi kusoma masomo ya fizikia na hesabati ili kuwaandaa kuwa wataalamu ambao watakuwa wakandarasi bora hapo baadaye. Bodi inachukua juhudi ya kutoa elimu kwa wanafunzi na kushajiisha kwa kutoa zawadi na vyeti maalum kwa wale waliopata alama za A kwenye mitihani yao. Vile vile bodi inawazawadia walimu na wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika masomo ya fizikia na hisabati.